Nakuwa karibuni mwaka mzima hii
It is now almost 1 year.
sijasimama mbele yenu kutoa neno.
I didn't have opportunity to be in front of you.
Kuwa shetani alijiinua kwa mwaka uliopita,
Last year, the devil really tried to play some games and sickness.
magonjwa, lakini Mungu alibaki kuwa Mungu.
But God stayed God. Amen.
Na ninamshukuru Mungu tena kwa kusimama tena hapa
And I thank God to be in your presence to be in front of you.
kuwa mbele zenu. Acha niseme jina la Bwana libarikiwe.
And I say, may the name of God be blessed.
Basi acha nifungue Mungu kidogo.
I just want to pray a little.
Baba, asante Mungu, niko mbele zako. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu wangu. Baba, neno ilitoka kwako na neno ni wewe Mungu. Na neno nitakapotoa Mungu ni neno lako Baba. Naomba nitumie kama chombo chako. Sema na watu wako, sema na kanisa lako. Nasimamisha uwezo wa shetani, mamlaka ya giza kwa jina la Yesu. Wewe Mungu njoo uonekane na utembee na nguvu yako itawale mahali hapa kwa uwezo wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, bila kukawia,
Without taking much time,
ya kwa kuwa ni jambo imekuja ghafla, inabidi tuchangie kwa mtu wa Mungu akukwake eti ujiandae
for a soldier, you don't need to prepare.
muda wote. Maandiko nasema tuwe tayari
The Bible says we should be ready all the time.
kwa muda wote. Watu wa Mungu tuwe tayari kwa kila jambo,
Because we should be ready for anything that can happen.
ya kwa maombi, kwa kutoa neno, kwa kufunga, kwa kila kitu, jambo tunamtukuza Mungu tuwe tayari.
In a prayer, to deliver the message, to fast. For anything that praises the Lord, we should be ready.
Kwa kuwa tunamshinda huyu shetani,
We overcome the devil.
hakuna ingine kitu tunaotumia,
There's nothing we use,
ni maandiko tu, ni kumuomba huyu Mungu na kumtukuza huyu Mungu na kusoma hii neno la Mungu, kwa kuwa hii neno ndio uzima na hii neno ndio Mungu huyu, na vyote vimefanyika, ilifanyika kwa neno.
just the scripture. Amen. It's just when we pray to God, when we thank Him and read constantly this word, because this is the life we are saying. And this is God Himself. And everything was done through the word.
Ndio maana mtu wa Mungu popote pale ulipo,
That's why, man of God, wherever you might find yourself,
wakikwambia mtu wa Mungu utaweza kuchangia neno, kutoa neno,
if they ask you for something, just be ready.
uwe tayari, kwa kuwa ni askari wa Yesu, wewe ni askari wa Mungu. Basi tutasoma kichwa cha neno la leo, tunasema njia zako e mtu wa Mungu.
The topic of tonight is your way,
Njia zako ni aje e mtu wa Mungu?
or how are your way? How is your way, you the man of God?
Wandugu wa Kristo, tuna njia moja tu,
Beloved, beloved Christian, there is only one way.
hakutakuwa na njia mbili, ni njia moja, ni ya Yesu Kristo.
There's not going to be two of them. Only one is the way of Jesus Christ. Amen.
Ndio njia ya kweli na ya uzima.
That the true way and the life.
Kwa yeyote aliyempokea na kumwamini,
And whoever received him and accept him, that is the way to follow God's way.
ni njia ya Mungu tu, njia ya Yesu. Na Yesu anasema
And Jesus said,
munifuate kama mimi,
I said, follow me.
kama nilivyomfuata Baba.
I said, follow me as I follow Christ.
Kweli watu wa Mungu na kanisa nzima tunakuja kanisani, lengo letu ni moja tu, hatuna lengo mbili kuja kanisani.
And the church, we come to church. Our purpose is one. We don't have two of them.
Lengo ni kumuona Mungu.
Just want to see God one day. Amen.
Lengo siku moja tu ni kumuona Mungu, kwa kuwa dunia hii tutapita, tutaiacha dunia, na tukijua kama tuko safarini,
Just one day to see God. Because this world, we are passing. We will leave this world. Yeah, and if we know that we are traveler on earth, and if we know that any time, any day, death can knock you down.
na tukijua muda wowote na saa yoyote mauti inaweza kukukuta. Ndugu mpendwa, haiko muda wa kukaa kusingizini, haiko muda wa kupoteza wakati bure,
Beloved, it's not the time to sleep. It's not the time to waste your time in nothing.
haiko muda wa kukaa unaangalia mambo ya dunia,
It's not the time to look at the worldly things
haiko muda wa kukaa kuangalia huyu mwili wangu niipendezeshe namna gani,
and start looking, how should I put beautiful my body?
ama nifanye maproje gani nifanye.
What kind of project I should embrace?
Proje ya kwanza maisha yako mtu
The number one project you should have is to know, if this God comes, will I go?
ni kujua huyu Mungu akija nitaenda. Swali, huyu Mungu akija leo
The question, if God comes now, today, am I ready to go?
nitaenda? Ndugu yangu, kama hauna hiyo sababu kwenye akili yako,
Beloved, if that reason purpose is not in your mind, you know I come to church and we go back home and you do your things, but you know that
unajua tu unakuja kanisani na kurudi na kufanya mambo yako, me aujue ya kwamba nakuja
Myself ready.
ili siku huyu Mungu akija na mimi nikuwe na mimi niwe tayari.
So one day that when that God comes, for me to be among those who you'll be wasting your time in vain.
Tutakuwa tumepoteza muda bure watu. Kuomba kwetu, kuomba, kuimba, yote itakuwa ni bure watu wa Mungu.
Our prayers, our prayers, our singing, all those will be in vain.
Yote ni bure watu wa Mungu.
Everything will be in vain.
Kitu cha maana, jua Yesu akija muda wote, wa usiku,
The only important thing is to know if Jesus come night or day, if in daytime, if you are work, if you are traveling, even when you're on the ship, wherever you will find yourself,
iwe mchana, iwe nikute kwenye kazi, kwenye safari, kwenye maji, popote pale itakaponikuta, na mimi niwe pamoja na Bwana,
I say, I love to be with him.
na mimi niwe pamoja.
I should be among those who will be there.
Wakiwa watu 1000 mtu wa Mungu, na wewe uko wale wa 1000.
If 1,000 only, you should be among them.
Hilo ndio lengo letu sisi wa Kristo.
That's our purpose as Christians.
Hiyo ndio matumaini yetu sisi wa Kristo.
That's our hope as Christians.
Njoo kuja kanisani, njoo kuja kumuomba huyu Mungu, ili Mungu tusaidie, tusaidie Mungu tumalishe mwisho mzuri kwa yote Mungu ninaokutendea, kwa nyimbo ninaokuimbia Mungu, kwa maombi ninaoomba Baba, kwa kuhubiri ninaohubiri Baba yangu, kwa kufunga ninaofunga Mungu wangu.
That's why we are coming to church. That's why we are coming to pray this God. So God help us, help us, God, to have an end which is good. For everything that I do for you, for the sing that I sing for you, the prayer that I pray to you, the preaching that I do, the fasting that I do, Lord, I pray for a good end.
Baba, naomba mwisho mzuri, naomba mwisho mzuri Mungu wangu, naomba Mungu nisaidie mwisho mzuri.
I pray for a good end. I pray that God, you help me. A good end.
Lakini mtu wa Mungu, kazi yote utakuwa umeyafanya, kama umemaliza mabaya hapa duniani, itakuwa ni ole, itakuwa ni kilio, itakuwa ni sikitiko sana.
But you man of God, all the work you'll be doing, if you finish bad, will be put to you, will be a cry to you, will be really very sad for you.
Yesu ametuambia tuchague mazuri ili tupate kuishi mema, tuache uovu, tuache uovu ili tupate kumuona huyu Mungu.
Jesus told us to look, to choose for good, so we can leave those good. Leave sin, leave, abandon sin, so we can see this God.
Ndugu yangu, kweli tunahubiriwa usiku na mchana, tunahubiriwa, wahubiri tofauti na tofauti wanatuhubiri.
Beloved, true, they preached us. Day and night they preached us. Different preachers stand and preach.
Ndugu yangu, haiko ya bure na haitakuwa bure.
It's not in vain, beloved, and never will be in vain.
Hiyo ni kukutayarisha, ni kukwambia uwe tayari muda wote, uwe tayari mtu.
That is to prepare you. It's to tell you, be ready. Amen. Anytime, be ready.
Usione wanahubiri tu, usione nyimbo zinaimbwa, usione watu wanafunga.
Don't think that they are preaching for the sake of preaching. Don't think they are singing for the sake of singing. People are fasting.
Yote ndugu yangu, uwe tayari.
All those, my beloved, be ready.
Ni kukwambia tu kwa muda wote
It's just to tell you, at any time, be ready.
uwe tayari, uwe tayari.
Be ready.
Angalia mwenendo wako, angalia matendo yako,
Look upon your way. Check again your behavior, your doing.
angalia tabia zako, zinampendeza Mungu?
Check again your behavior. If there are others, they please God.
Zinampendeza kwanza wanadamu unaoishi nao hapa duniani?
That those behavior please the Lord, we live together on earth.
Ndugu yangu, kama matendo yako, tabia yako,
Beloved, if you're doing, if your habits, if your way of being is not, it doesn't even please people you live with on earth.
mwenendo wako haimpendezi hata wanadamu wako duniani, jua hata Mungu wa mbinguni haitampendeza,
Just remember, even God in heaven doesn't please. He won't please even God.
haitampendeza mtu wa Mungu. Hautasema unamuomba Mungu leo, wewe na huyu ndugu yako, tabia yako na ndugu yako amuelewa na ndugu yako, Mungu hautamuona.
You don't say you pray God, you and your brother, your behavior and your brother, it doesn't go along. God won't see it.
Hakuna Mungu anayetumika hivyo.
There's no, God doesn't work that way.
Mungu anatumika kupitia wanadamu.
God works through people.
Tutamwona Mungu kupitia wanadamu, na tunamwona shetani kupitia wanadamu.
We will see God through people. And we will see the devil through people.
Wanadamu wenye tabia nzuri,
I said, those who are good behavior, those who have good behavior,
wanadamu wenye tabia nzuri, wanadamu wenye roho nzuri, wana mwenendo nzuri.
those who act well, they have good habits.
Tunasema wanadamu wanaongozwa na Roho wa Mungu.
So those are led by the Spirit of God.
Hapo tunamwona Mungu akiwa mwa wale wanadamu, na tunamwona Mungu anatenda mwa wale wanadamu.
And you will see God with those people. And you see God working among people.
Lakini wanadamu wenye tabia mbaya, matendo mabaya, matendo mabaya, tunamwona shetani akiwa anatenda kati ya wale wanadamu.
But people with bad behavior, their acts are wrong. Their acts are bad. You see automatically the devil among them.
Lakini sisi watu tunamwomba Mungu, watu wa Mungu,
But us, because we pray the Lord, let God be visible.
acha Mungu aonekane,
Amen.
acha Mungu atawale.
Let God Them.
Haustahili kujiunga na wale wasiomtukuza Mungu.
You can't join them.
Wewe umekwisha kujitenga na mambo ya dunia.
You have been already separated from them.
Jua watu wako sio wale watu wa dunia tena.
Those are no longer your people.
Watu wako ni wale watu wanaomtukuza Mungu, wanaomtukuza Mungu kila njia, kwa kuongea, kwa mashauri, kwa mwenendo, utamwona Mungu.
Your people are those who praise God. Those who praise God in every way. In their talking, in advice, in habit, you will see God.
Watu wa Mungu, jua Mungu anakuja.
People of God, let you know that God is coming.
Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Yaani uamini usiamini,
Believe or not,
ufanye dhambi, udumu kwenye dhambi,
you sin, you don't in sin, know that Jesus is coming.
jua Yesu anakuja. Tena atakuja kwa muda watu watatarajia.
And he will come on a time and never delay.
Watu watakuwa kwenye sherehe ya ajabu.
People will be celebrating.
Watu watakuwa kwenye furaha ya ajabu.
People will be in the joy.
Yesu atakuwa anakuja.
Jesus is coming.
Angalia njia zako.
Check up your way.
Baba, angalia njia zako baba yangu.
Father, check up your way.
Mama yangu, angalia njia zako.
Mama, check your way.
Kaka yangu, angalia njia zako kaka.
Beloved brother, check your way.
Dada, angalia njia zako.
Sister, please check your way.
Hii ni kweli Yesu anakuja.
If it's true, Jesus is coming.
Majira yenyewe haiwashtui.
I say, you don't see even the season.
Uangalia hata majira yenyewe iwashtue watu wa Mungu.
Look upon the season. May this be a sign for us to wake up.
Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Tena anakuja tena kwa haraka sana.
And he is coming very fast.
Anaona maovu ya wanadamu inapita.
I say he sees the sin of people.
Wanadamu wanakuwa kwenye ishi kwenye maovu.
People now are living into sin.
Wanadamu tena wampendezi Mungu.
People does not please God any longer.
Wanaanza kumtukuza shetani.
They are now praising the devil.
Wanasahau huyu Mungu aliyewaumba.
They forgot the God who created them.
Ukiwaambia mambo ya Mungu, wanadamu hawajali.
If you tell them the work of God, they don't care. They don't care.
Hawajali. Ndugu zangu wa Kristo,
Beloved, beloved Christian,
tumuone Mungu kwenye maisha yetu.
let's see God in everything. Amen.
Tumuone Mungu katika njia zetu zote.
Let's see God in our way.
Katika nyumba zetu tumuone Mungu.
In our house, let's see God.
Kwa kusema, kwa kutafakari tumuone Mungu.
In speaking and thinking, let's see God.
Ila kwa maamuzi yote tumuone Mungu.
Even in any decision we may take, beloved, Jesus is coming.
Kweli ndugu zangu, Yesu anakuja. Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Shika hii neno la Mungu.
Hold the word of God.
Shika hii neno.
Hold the word of God.
Hii neno ndio uzima.
This is the life.
Na hii ndio itakusaidia kwa kushinda hii dunia na kwa kushinda hii mwili.
And this is what will help you to overcome the world and to overcome the body.
Hakuna ingine itakusaidia ndugu yangu.
There is nothing else will help you.
Ni neno la Mungu.
It's the word of God alone.
Soma neno la Mungu.
Read the word of God.
Dumu kwa kukesha kwa kuomba neno.
Dwell in the word of God.
Omba ndugu yangu siku na mchana.
Pray, beloved brother and sister.
Funga kama unafunga kufunga.
Fast if you can fast.
Usiangalie eti leo mimi sijawahi kufunga.
Don't look, oh, I never fast before.
Hakuna asiyeweza.
Nobody cannot say I cannot make it.
Ndugu yangu, oh mimi ni mgonjwa siwezi kumwomba Mungu.
Beloved, oh, I'm sick, I cannot do it.
Unaweza.
You can.
Angalitafuta Mungu.
Look for God while He is still available.
Bado anapatikana. Na siku hii mahubiri hautayasikia tena milele.
And there's a day this preaching, you will never hear them any longer. You will never hear them again in life.
Hamutayasikia. Hao waimbaji mnaoona wanawaimbia, hamutawaona tena.
This singer you see they sing for you, you will never see them anymore.
Mtatafuta hii neno hii,
You will look for this word, you won't see it anymore.
hamutayaona milele tena. Ni muda mzuri huyu, ni muda mzuri, ni muda mzuri wapendwa.
This is a good moment now. It's a good moment. It is a good moment.
Ngangania huyu Yesu, mnganganie huyu Yesu, ngangania huyu Yesu, usimwache Yesu wako katika kilio, katika machozi, katika maumivu, katika kudharauliwa, katika kuachiwa upweke.
Hold on Jesus Christ. Hold on Jesus Christ. Hold on Him. Don't let him go. In your crying, in your tear, in your pain, in your being neglected, to be left alone.
Mungu wako, ngangania Yesu wako, kwa kuwa ndio uzima wako, ndio uzima, na siku moja utamuona.
Hold on Jesus Christ. Amen. He is your life. He is your life. And one day you will see him.
Kweli mpenda, sio bure maombi haya.
It's no in vain this preaching of God.
Maombi tunayoyaomba, mahubiri tunayohubiri sio bure.
The prayer, the preaching we do is not in vain.
Ni kukwambia uwe makini muda wote, uwe makini, uwe makini.
It's just to tell you any time, be prepared. Be prepared.
Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Somo yetu tutakuta katika kitabu cha Methali,
We are going to read in the book of Proverbs.
Methali 16.
Proverbs 16.
Tutaanza mstari wake wa 5, tutamalizia 7. Mwenye tayari anaweza kutusomea
Proverbs chapter 16, verse 5 to we go to 5 to 7.
5 to 7. 5 to 7 years. Acha nisome basi ni kwa haraka.
I will read quickly.
Moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu, hatakosa adhabu. Unasikia watu wa Mungu, kila moyo wa kiburi
You listen what he said? All proud of hearts,
ni chukizo mbele ya Bwana,
it detested by God.
na Mungu anaapa hakika.
And God said, for sure,
Ndugu zangu, Mungu anaapa hakika
beloved, he said for sure, you won't be unpunished.
hatakosa thawabu, adhabu, hatakosa adhabu.
You won't be unpunished.
Jua adhabu yako tu ni kifo.
And your punishment is death.
Mungu akikutahadhari kitu fulani,
If God warned you for something, leave.
acha kiburi.
Arrogance or pride.
Watu wanaona kiburi ni kitu kawaida, lakini Mungu anaona kiburi, anakwambia hautakosa adhabu yako, utapata adhabu yako.
People see arrogance is just something simple. But God sees pride, and he says, you won't be unpunished. You will be punished.
Wewe unayedumu katika kiburi,
You who dwell in arrogance,
jua adhabu yako, Mungu amekuandalia adhabu.
remember and you know that there is punishment for you.
Acha kiburi chako, mtu wa Mungu.
Abandon your pride.
Acha kujiona, mtu wa Mungu, kujiwazia.
Don't think that you are also.
Kwa juu kiburi ni pepo kutoka kwa shetani.
I said the pride is a demon from the devil.
Ukisha kuona kiburi, unaanza kuona watu wote hawafai mbele zako.
If you are full of pride, you start neglecting everybody.
Mungu anakuambia hautakosa adhabu,
God say you won't be left unpunished.
utapata adhabu yako wewe mwenye kiburi.
You will be punished.
Heri wewe mwenye kiburi,
I say you who are full of pride, no, there is a punishment for you.
jua adhabu yako Mungu amekuandalia, utapata adhabu yako.
You will be punished.
Dada, kaka,
Brother, sister,
ogopa kiburi, kimbia kabisa kiburi, achana na roho ya kiburi.
run away from evil. Run away from pride. Leave away the spirit of pride.
Ni roho ya shetani imekuandama.
It is the spirit of the devil that can you.
Jua adhabu, Mungu amekuandalia adhabu,
And there's punishment that God has put for you.
na adhabu ni mauti, ni kifo.
I said death is punishment.
Mstari wake wa 6 anasema, kwa rehema na kweli uovu usafishwa.
The six is saying,
Unasikia? Kwa uovu wako
I said through your evil,
na rehema, kwa rehema na uovu usafishwa.
I said through love and faithfulness, sin is atoned for.
Kwa uovu na rehema. Yaani Mungu anakuomba rehema ya Mungu kwenye maisha yako.
And God pour his mercy upon you.
Rehema ya Mungu popote unapokwenda, mtu wa Mungu, omba rehema ya Mungu kwenye maisha yako, kwa kuwa itakusafisha na uovu wote na mabaya yote na tabia yote mbaya.
The mercy of God. Wherever you are, you go. Pray for God's mercy. Because he will wash you and with all sin, everything that is bad, the mercy of God will wash you.
Rehema ya Mungu itasafisha.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand what I'm saying.
Watu wa Mungu, ombeni rehema ya Mungu, itawasafisha na uchafu yote
People of God, pray for God's mercy. He will wash you with all evil.
na uovu wote.
With all evil.
Ile yote unajua uovu, tukiongea uovu ni ubaya.
Anything that you know evil. When we speak evil, it's evil.
Kwenye rehema ya Mungu ipo,
But when the mercy of God is, as all those evil will be washed away.
ubaya wote utakimbia. Mungu rehema yenyewe itasafisha, na Mungu atakuonekania katika njia zako, katika kuishi kwako, kwa mipango yako yote na kwa safari yako ya wokovu.
The mercy will take it away. And God will be visible to you. In your way, in your living, in your plan, in your way of journey of faith, God will be with you.
Mungu atakuonekania, kwa kuwa rehema ya Mungu itakuwa imekufunika.
Because His mercy will be covering.
Omba rehema ya Mungu kwenye maisha yako.
Ask for mercy.
Omba rehema ya Mungu kwenye maisha yako.
Ask for mercy.
Baba, mama, baba, kijana, dada,
Mom and father, young men and elderly, ask for mercy.
omba rehema ya Mungu kwenye maisha yako. Kwenye nyumba yako omba rehema ya Mungu.
Over your family, ask for mercy.
Rehema ya Mungu ifunike nyumba yako.
May the mercy of God to cover you.
Najua itakuwa ni nyumba ya amani, ni nyumba ya furaha, ni nyumba yenye kujaa na nguvu na uwezo wa Mungu.
And that house will be a house of peace, the house full of joy. The house will be full of happiness.
Ile eti baba kumsikia mama mbaya ama baba mama kusikia baba mama mbaya, kwenye rehema ya Mungu iko yale yote yatakuwa.
The misunderstanding out where the mercy of God reigns, all those things won't be there.
Baba utamuona mke wako kuwa dada yako, na dada mama utamuona mume wako kuwa bwana yako, na nyumba itakuwa na furaha na amani.
I say you will see your wife good. You will see her good. You will see your husband as your husband. And peace will Reign in your house.
Na nyumba itakuwa yenye kumpendeza Mungu, na watoto watakuwa wenye furaha, ndani watu wote watauona, watashuhudia furaha.
And you will please the Lord. And the children will be happy. And everybody will see and testify the happiness in your house.
Hitaji rehema ya Mungu,
Require mercies of God.
rehema ya Mungu itakufunika na ubaya wote, itakufunika na chochote kibaya, na ile tabia yote mbaya, rehema ya Mungu itasafisha uchafu.
The mercies of God will cover you from all evil. Will cover you from everything evil. And all wrongdoing, the mercy of God will clean it.
Neema ya Mungu ndio itaonekana, na neema ya Mungu ikikutangulia popote uendapo, ulalapo, amkapo, ndugu yangu, hata shetani ainuke, hiyo neema ya Mungu itakulinda, itakuponya, itakuokoa, itakuepusha na mauti, itakuepusha na maajali.
And the mercy of God and the grace will come. And when the grace, wherever you will go, wherever you sleep, you wake up. I said, even though the devil will wake up, the grace of God will protect you, will heal you, will save you, will save you from death, will make you escape accident.
Wengine wanasema utapita leo, hiyo neema ya Mungu itakuvusha salama na utakuwa uko salama na Mungu.
People will say it won't pass, but the grace of God over you will make you cross well, and you will be good.
Watu wa Mungu, tumuone Mungu kwenye maisha yetu, tukimbie uovu.
People of God, let's see God in our life.
Watu wa Mungu, tukimbie uovu.
Let's run away from evil. Let's run away from evil.
Uovu inaua, dhambi inaua.
I said death kills.
Tumuone Mungu, tumuone Mungu ili tuishi mapenzi ya Mungu, ili tuishi matendo ya Mungu na tuone yale Mungu ametuandalia.
Let's see God. Amen. Let's see God. So we can live his will. So we can live his will. And to see what God is preparing for us.
Mungu anatuandalia mema usiku na mchana, anatuandalia mema, anatuandalia mazuri.
God is preparing good for us. Day and night. He's preparing good for us. And good things.
Tusimuona Mungu, tumuone Mungu watu wa Mungu, na Mungu atatuonekania.
Let's see God. Let's see God. And God will be visible to you.
Tumalize basi mstari wake wa 6.
Let's finish with 7:1.
Asante Yesu. Inasema ya kwamba mstari wake wa 7 inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake atawapatanisha naye. Unasikia mtu wa Mungu?
You hear the man of God.
Njia za Mungu
If your way
zikimpendeza Bwana, njia zako zote
please the Lord, if your all your way,
unaoyatembelea hapa duniani,
then whatever you go through under the sun,
kuwaza kwako kote,
all your thinking, all your doing, what you do on earth,
matendo yako yote unayoyafanya hapa duniani, Mungu anasema ya kwamba,
God is saying,
Mungu anasema njia zako zikimpendeza Mungu,
if your way please the Lord,
njia zako zote zikimpendeza, muonekano wako,
if your way please the Lord, if your way of being, your behavior, your walking, your thinking, if those please the Lord, God will cause the enemy to make peace with you.
tabia yako, mwenendo wako, kuwaza kwako ikimpendeza Mungu, Mungu atakupatanisha na maadui zako. Unaona ni vitu ya ajabu sana, ni mambo kwa akili ya kibinadamu haiwezekani, ila kwa akili ya Mungu inawezekana.
You see, those are great things. That's human thinking. It's impossible. But on God's mind, it is possible.
Nakwambia ule alikuwa anakutakia mabaya,
Those who was wishing bad for you against you, those who have been saying wrong things against you, those who already planned evil against you, and those who have planned already death against you, I said God will bring them together, and they will bring them against you, and nothing will touch you.
wale walikuwa nakusema kwa mabaya, wale walikuwa shaandaa maovu mabaya ya kupata, na wale walikuwa wamepanga kifo, Mungu atawaweka pamoja na anawaweka kwa marafiki, na hakuna chochote kitakupata mtu wa Mungu. Angalia njia zako tu, mwenendo wako tu, tabia yako yote hapa duniani impendeze huyu Mungu wa mbinguni.
Look upon your way again, beloved. Your way under the sun. If you please the Lord,
Na mimi nakuamini na kuhakikishia mtu wa Mungu, Mungu huyu wa mbinguni atakupatanisha na maadui zako, watakuwa marafiki wako tena wa ajabu, na watajichanga, hawataamini kuona ni nini natupatanisha na huyu mtu.
I'm assuring you, the Lord in heaven will make peace. The way will make peace with you. And they won't believe what is happening. What come to for us to be together?
Mbona huyu mtu tulikuwa na mipango mabaya kuangamiza, leo tulikuwa na mipango ya kuangamiza familia ama kuangamiza mipango yake yote,
But we had wrong bad things about against him. We had planned to kill his family or to kill all his plan.
kwa kuwa akili yao na fahamu yao iko chini ya fahamu ya Mungu.
Because their brain, their mind and their thinking is low, below God is thinking.
Fahamu ya Mungu iko juu na akili ya Mungu iko juu.
And the God's mind is beyond.
Tuombe Mungu sana, tutembee katika uwezo wa Mungu, katika mapendo ya Mungu, matendo ya Mungu, tukikimbia uovu, tukikimbia ubaya, tutende mema hapa duniani.
Well, let's pray God. Let's walk in God's will, in His way, to running away from sin, running away from evil, to do act and good things.
Njia zetu zikuwa safi mbele ya Mungu, maadui zetu watakuwa marafiki, maadui zetu watakuwa marafiki, na hakuna kitu kitakuwa ngumu kwetu, na yote tutamuomba Mungu na Mungu atatenda, na Mungu ataonekana, na Mungu abariki neno lake, na Mungu awabariki katika jina la
When our ways are good, our enemy, God will cause them to pray. Our enemy will be our friend. And nothing will be impossible for us. When everything we pray, and God will act, and God will be visible, and God bless His word, and God bless you Amen. Amen. Amen.
Ongeza, shangilia, shangilia Kristo kwa Bwana
Keep on pushing hands together.
Shangilia Bwana.